Ni kwamba viongozi eneo la Magharibi mwa nchi wamewataka wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza kukumbatia mbinu ambazo zitasahilisha mazungumzo ya uwiano baina ya serikali ya kitaifa na upinzani, huku wakisisitiza umuhimu wa mazungumzo hayo katika kuangazia masuala yanayosibu taifa sawia na kuendeleza mazingira bora ya kisiasa. Aidha, washikadau wote wametakiwa kuweka kando tofauti zao kwa manufaa ya nchi.
Kazo sana mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa between wale viongozi wetu wa Kenya Kwanza na viongozi wa Azimio, na kama magovernors wote tunaunga mkono, na mimi ningependa kuambia viongozi wetu haswa wale wa Kenya Kwanza ya kwamba Baba is not interested in a handshake. What Baba is interested in is the cost of living to come down. We need to have a conversation ambayo itasaidia mambo ya kuleta amani kwa nchi yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa na maendeleo kama hatuko na vita.
Na sisi hapa tuko chonjo, tunasema hivi, Ichung'wah akubali mazungumzo iendelee. Mnataka mazungumzo, hamtaki? Watu waheshimu baba, wasimuheshimu? Waheshimu baba, wasimuheshimu?
Sisi tunaheshimu rais, ni jirani yetu hapa William Ruto, hiyo ukweli kama kiongozi. Lakini upande wa maongeo, wale watoto naitwa Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, those boys watoke na ushenzi yao mbele, waache baba Raila Amolo Odinga aongee direct na William Samoei Ruto. Kama maongezi ni haya ya vitoto hii vitikae kando. Sisi tutaleta demand, baba na William Ruto wakae kwa meza wawili wawili. Ndindi Nyoro muachane na hiyo.
Tukisonga mbele ni kwamba wakulima kutoka kaunti ya Kakamega